Habari kubwa sasa hivi sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii bado ni kuhusiana na kuvishwa pete na kuvunjika kwa pete hiyo ya uchumba na vitu nyingine kama hizi hapo kwa Wolper Stylish pamoja na Chidi Designer. Sasa stories zinazidi kuwa nyingi, kila mmoja anakuwa anaweka neno lake, umeona eh? Na baada ya watu kuhisi kwamba pengine yale mambo yalikuwa ni kiki na haikuwa haya, kuna ukweli wowote, ushansoma. So jana tumepiga story pia na katibu amefunguka hivyo hivyo kwamba ile ilikuwa ni kiki na Wolper alilipwa pesa taslim shilingi milioni 2 kwa ajili ya ile kiki. So kuna watu ambao wamekwenda viral zaidi na kuona kama vile Wolper anajishusha thamani kabisa kufanya kiki kama ile pale kwa pesa ndogo sana, ni utu wake na thamani yake ya msanii mkubwa Tanzania, kioo cha jamii na vitu nyingine kama hizi hapo, na kwenda kufanya vitu kama vile kweli kwa shilingi milioni 2. Kweli serious. Sasa story hiyo inazidi kuwa kubwa zaidi bana. Jana Ibraah kupitia akaunti yake, msanii mpya huyu kutoka Konde Music Worldwide, akiwa na promote ngoma yake ya Nani, aliposti video clip ikimwonyesha Wolper akiwa anajishaua shaua hivi akienjoy kwa ngoma hiyo ya Nani, na kuambatanishia na caption ambayo ilikuwa ikisomeka, mama yangu Wolper Stylish mwenyewe amekubali, mimi ni nani nipinge, asante kwa upendo wako, then na kwa hashtag nani, umeona na kusema link kwenye bio yake. Sasa kwenye comments alipita Harmonize na kucomment kwa kuandika, mtoto yupo single huyo, achana na mambo za mama, unajichelewesha mdogo wangu Ibraah, kaachika, chukua nafasi hiyo. Sasa hii comment ambayo amecomment Harmonize hapa imezidi kuzua story nyingi sana. Kuna baadhi ya watu ambao wameona kama vile Harmonize amemdharau sana Wolper kutokana na vitu ambavyo vimetokea. So far sio Harmonize tu, wengi sana pia imeonyesha kama vile wamemdharau Wolper kutokana na hichi ambacho anahusishwa amekifanya kwamba ni kiki. Umeona eh? Sasa lakini pia kuna watu wengine wamekuwa tofauti na hayo mawazo. Wengine wanasema kwamba Harmonize bwana haikupaswa kabisa kufanya vile, hata kama umeona haikupaswa kwenda comment vitu kama hivi hapo, umeona, kwa sababu ushakuwa mpenzi wako na sisi tusingekufahamu bila yeye, ushansoma hivyo. So stories zimekuwa ni mingi sana. Chukua time yako kutazama hiko ambacho amekiandika Harmonize hapo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, I go by the name Rama. Enjoy.